Striker mpya aikamua Yanga milioni 700. Yanga inatakiwa itoe kitita cha shilingi milioni 700 kumpa kiungo mshambuliaji wa RS Berkane nchini Morocco, Chadrack Muzungu, raia wa DR Congo. Yanga imepanga kukifanyia maboresho kikosi chao kwa ajili ya kusajili wachezaji wawili pekee katika dirisha hili dogo lililofunguliwa tangu Disemba 16 mwaka huu. Wapo wachezaji wanaotajwa kuwaniwa na Yanga katika dirisha hili dogo. Kati ya hao yupo huyu Muzungu anayemudu kucheza nafasi ya mshambuliaji wa pili, winga wa kulia na kushoto, sambamba na Bobosi Byaruhanga aliyekuwa akikipiga Vipers FC nchini Uganda. Mmoja wa mabosi wa Yanga ameliambia Champion kuwa Berkane watakuwa tayari kumwachia kiungo mshambuliaji huyo anayetokea pembeni kushoto na kulia kwa kiasi cha shilingi milioni 700. Bosi huyo alisema kuwa mabosi wa timu hiyo hivi sasa wanapambania kuipata saini ya kiungo huyo mwenye miaka 25 kwa kiasi chochote cha fedha ili wamsajili katika dirisha dogo kwa ajili ya kukiboresha kikosi hicho. Aliongeza kuwa sababu ya kupambania kuipata saini ya kiungo huyo ni uzoefu na uzoefu mkubwa alionao wa kucheza michuano mikubwa Afrika, akicheza kombe la shirikisho Afrika. Na nukuu alichokizungumza: tunafahamu ubora wa Muzungu, kwani ni kati ya viungo bora wa ushambuliaji hivi sasa katika ukanda huu wa Afrika. Hivyo ni lazima tutumie pesa nyingi kumpata mchezaji huyo kutoka Berkane. Hivyo uongozi umemfuatilia kwa karibu kiungo huyo na hivi sasa wapo katika mazungumzo na Berkane na management ya mchezaji kuhakikisha tunaipata saini ya kiungo huyo. Kama unavyofahamu, mashambulizi ya Yanga yanafanyika kwa kutokea pembeni, hivyo ni lazima tumpate kiungo mzuri wa pembeni mwenye kiwango bora na uzoefu kama ilivyokuwa kwa Muzungu, alisema bosi huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alizungumzia usajili kwa kusema kuwa, na nukuu maneno yake, tumepanga kusajili wachezaji wawili pekee wa kigeni wenye viwango bora wakati tukijiandaa na mashindano ya kombe la shirikisho. Kati ya usajili huu tumepanga kusajili mchezaji mmoja bora wa Afrika katika msimu uliopita atakayekuja kukiongezea nguvu kikosi chetu, alisema Hersi. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa hiyo ambaye umefanya hivyo, umetisha kinoma noma.